Mimi mtangazaji wako ni Mama Neema Les Uns ambaye ninakuja na ninakuwa kwenye kibuyu cha anga. Acha tuweze kuwapatia tena namba zetu za simu. Kuna namba za studio zile ambazo mumeshajua tokea zamani. Acha niwapatie tena namba hizo. Ukitaka kutuita baada ya ujumbe wetu, utatuita kwa namba ya plus 243 85 88 92 555. Ile ni namba ya kwanza. Namba yetu ya pili ni plus 243 81 20 87 056. Ile ni namba yetu ya pili. Namba yetu ya tatu ni plus 243 99 42 22 656. Zile namba tatu kama utataka kutuita, njo namba zetu zile za kuita. Sasa kuna wale ambao watapenda watuandikie SMS ama watatuandikia ujumbe. Namba zetu za SMS ni plus 243 89 74 54 528. Ile ni namba ya kwanza ya kuandika ujumbe. Tuna pia namba ya pili ya kutuandikia ujumbe ni plus 243 97 41 58 583. Zile njo namba zetu za studio ambazo mumeshazoea siku nyingi. Tunawaomba na kuwahitaji muweze kutuandikia, kutupatia maoni yenu mbalimbali. Tuna pia namba nyingine. Sasa ile ni namba ya kipindi. Tunaweza sema numero prive ya kipindi. Iyi ni ya kuandika ujumbe, na kama unaweza penda kuita, utaita baadaye ya kipindi. Baada ya kipindi njo utaweza kuita, na namba hiyo ni kama uko na biki au kama uko na telefone ukamate telefone yako na uaregistre, na kisha utaandika Sauti ya Uponyaji, kipindi cha Sauti ya Uponyaji, nayo ni 09 62 20 21 28. Nirudilie tena kwa usikivu mwema: 09 62 20 21 28. Zile njo nimero zetu, mpendwa msikilizaji, wewe ambaye unakuwa chonjo ya redio yako muda huu, jiandae uwe tayari kwa kutuandikia, na Mungu atatubariki sote kwa pamoja. Amen. Basi ninawaalika wewe mpendwa msikilizaji wangu, ninakualika wewe na wajirani zako, watoto wako, ninakualika uwaite pia na watu wengine waje karibu yako, pembeni ya redio yako, ili wapate kusikiliza sauti hii ya uponyaji.
Na tunajua na kumwamini Mungu ya kuwa kwa muda huu ataweza kutuhudumia vilivyo. Hivi nyote ninawaalika kusikiliza kipindi chenu cha Sauti ya Uponyaji. Jina la Bwana na libarikiwe kwangu na kwako mpendwa wangu. Amen.
Na kuomba Bwana uniguse. Kabla
Ninakusalimu ndugu Azange Chubaka, wewe ambaye uliweza kutuandikia Jumamosi iliyopita. Ulisema wewe ni Aganze Chubaka kutokea Kalonge. Ubarikiwe ndugu. Ninakusalimu Mama Sifa, ulisema wewe unatuandikia kutoka Turunga. Ubarikiwe mama. Ninakusalimu dada Alice, ulisema wewe unatoka Ijwi. Ubarikiwe pamoja nasi. Ninakusalimu ndugu Chubaka Justin kutoka Kalonge Itara, na wewe ulituandikia na kutuambia ya kuwa unatufata 5 juu ya 5. Tubarikiwe sote, amen. Basi natuwe na maombi ya ufungulifu. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kibali hiki cha siku ya leo. Tunasema asante sana Yawe. Asante tena kwa muda huu ambao umetupatia ili uweze kutuhudumia, ili uweze kutuponya. Tunakushukuru Kristo, tunakupenda. Tunasema asante Yesu kwa kuwa mawazo yako ni mazuri kwetu. Mawazo na mipango unayopanga kwa ajili yetu ni ya kuleta salama kwenye maisha yetu. Utukuzwe Yawe, utubariki, utushiriki mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Uwe pamoja nasi e Kristo. Ujumbe ule ambao uliweza kunibebesha, wewe mwenyewe uendelee kuongoza maneno yote ambayo yanatoka kwenye kinywa changu, kwa maana mimi ni chombo chako tu. Ubarikiwe mwanzo hadi mwisho. Takasa vyombo vyote ndani ya studio hii ya Radio Sauti ya Injili. Takasa kila chombo ambacho kinafanya kazi ili sauti hii iwafikie maelfu ya watu. Vitakasike kwa damu yako Kristo. Takasa na studio hii kwa damu yako Kristo, ili tupate hewa ya kimbinguni na ujumbe wako uweze kufikia taifa lako kwa uzuri na kwa utaratibu wako. Asante Kristo kwa kuwa wewe ni mwema, hautatuachilia kamwe. Tunakuhitaji. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Kabla hujanigusa, sita.
Basi mpendwa msikilizaji wangu, tunakuwa na neno la siku, na neno la siku tutalipata ndani ya kitabu kile cha Mwanzo. Tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 41, 41. Tutaanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 16. Mwanzo 41, 9 jusqu'à 16. Na tusome katika jina la Yesu Kristo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji.
Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huku pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamwadisia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako na ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi. Mungu atampa Farao majibu ya amani, ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anataka, Mungu anapendelea mimi niwe jibu. Haleluya! Na kichwa cha somo yetu ya leo kinasema mubeba jibu. Mubeba jibu. Kila mara Mungu anapofanya kitu na mwanadamu, haezi ifanya kwa faida yake mwenyewe, hapana. Mara kwa mara anatuandaa sisi. Mara kwa mara Mungu anatutayarisha. Mungu anakutayarisha wewe ili ufanyike jibu kwa kizazi au generation yako. Mungu anatutayarishaka ili tufanyike jibu kwa kizazi au generation yetu. Kwenye Biblia, Mungu alimuinua Musa ili afanyike jibu ya kuwatoa watu wake ndani ya utumwa kama vile alivyoahidi Ibrahim na kuwaleta katika nchi aliyoahidi kuwapa baba zake. Mungu alimuinua Yoshua ili awe jibu kwa watu wake ya kumiliki ardhi aliyowaahidia. Mungu alijua gisi watu wake watahitaji kumiliki ardhi, lakini itaomba mtu fulani awapeleke kwenye hiyo ardhi ambayo Mungu aliweza kuwaaidia. Kuna mtu mwingine ambaye ni Naomi. Naomi alipokuwa katika matatizo ya magumu mengi kule Moabu, Mungu tayari alikuwa ametayarisha Ruta kuwa jibu, hata kama Ruta alikuwa hajui. Mungu anainua manabii kufanyika majibu kwenye vizazi vyao au generation zao. Mungu alimuinua Bwana wetu Yesu Kristo ili afanyike jibu kwa faida ya wanadamu na kwa ajili ya ukombozi wetu, ili kupatanishwa na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama hauwezi kufanyika jibu, basi tayari umeshaiacha fasi yako mpendwa. Kwa sababu kwa nini uko nasikiliza sauti hii? Kuko kitu kenye kilikuwa munia ya Mungu, na njo maana uko nasikiliza kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji kwa muda kama huu. Yosefu, yule ambaye tunaitaka Joseph ndani ya lugha ya Kifaransa, ndugu zake wakamuona kama tatizo. Ndugu za Joseph wakamuona kama problem.
Alikuwa wakati wowote akikutana na ndugu zake, wanaanza kumusheta vidole, hata kwa mbali hata kwa karibu, wanaanza kumusheta vidole na kusema wewe, wewe. Unaona, kuna kidole wakikuonesha wewe, manake yani attention, yani walikuwa wanamusheta kidole kila mara, weye, weye, kwa kuwa walimuona kama tatizo. Walimutupa Josefu ndani ya shimo, kwani kila mara alionekana kwao kuwa tatizo. Mara nyingi, mpendwa wangu, mara nyingi mafanikio yako au baraka zako zinaweza fanyika tatizo au probleme kwa watu wengine. Kile ambacho Mungu ameweka ndani kwako hakiwezi furahiwa na watu wote. Watakuona tatizo, wengine watakuona umekuwa problem. Zile nguo zako za rangi rangi haziko zinafurahiwa na batu ibote. Zile gari zako bengine biko banaziona ni probleme kwao. Zile nyumba zenye uko nazo bengine banaona ni uko tatizo. Shamba zenye uko nazo wengine haziko zinawafurahisha. Na njo utaona watu wengi watajiopoze kwa kile ambacho Mungu amekupa na ameweka ndani yako. Watakupinga na watakushusha chini, watakuwa na tatizo na vipawa vyako, watakuwa na tatizo na upako yenye iko kwenye maisha yako, watakuwa na tatizo na ile favor yenye iko kwako, watakuwa na tatizo na ile upendeleo wa Mungu kwako. Mungu atusaidie sana. Ndugu ya Joseph balikuwa naona mdogo yabo kama tatizo. Hawakumuona hata siku moja kwa macho mazuri, walikuwa wanaona tatizo tu. Hata kama alikuwa anaweza bakuia na habari mzuri, alikuwa anaweza baletea tani chakula kule shambani, lakini wao wataona ni tatizo. Na njo maana bakaanza waza sasa, bakasema sasa hii probleme namna gani tunaweza itatua? Wakaanza raisonner comment résoudre ce problème, namna gani watatatua ile tatizo. Yaani mdogo wao ndiyo amekuwa tatizo kwao. Sasa wanaanza raisonner namna gani watatatua tatizo. Ni wakati Mungu anaonyesha kitu kwa mtu, njo adui wanaanza inuka. Ni wakati Mungu anaonyesha kitu chake kwa mtu, njo shida nazo zinainuka, zinaanza. Adui wanainuka, adui wanaonekana, na wale ambao ulikuwa hawajue wanaanza onekana sasa. Kabla haujapata wito kwa Mungu, ulikuwa hauna adui. Lakini Mungu alipokuita tu kwa huduma fulani, adui wakainuka. Kabla sijapata wito kwa Mungu, nilikuwa sina maadui. Lakini Mungu aliponiita kwa huduma, adui wakaanza onekana. Mungu aliponionyesha lengo lake kwenye maisha yangu, sibitma watu wakainuka. Mpendwa wangu, acha nikuambie kitu kimoja. Kile ambacho Mungu atakupatia ukibebe vizuri. Kile ambacho Mungu atakupatia ukibebe bien, kwa sababu njo kenye kitakubeba na weye kesho. Amen. Usifanye uzembe, usifanye uvivu, usipoteze ufunuo ya Mungu kwako Usipoteze revelation ya Mungu kwako kwa kusikiliza sana opinion negative za watu. Na ole wako we ambaye washauri wako ni wale tu wa maopinion negative tu. Mahali kwenye uko sai, kwenye uko unanisikiliza, sema kwa kinywa chako, mimi sio tatizo, mimi sio problem. Mpendwa wangu, rudilia tena. Haiko batu yote njo bataona kile ambacho ulichobeba. Ni wadogo sana. Haiko bote njo bataona kilicho ndani yako. Haiko batu yote njo wamepewa macho ya kuona, na sio wote ambao wamepewa masikio ya kusikia kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Rudilia tena neno hili mpendwa, sema pamoja nami, mimi ni jibu na sio tatizo. Haleluya! Mimi ni jibu na sio tatizo. Ndugu za Joseph walimuona yeye tatizo, lakini wakati wamemuuzisha kwa Baismaeli, Baismaeli abo saba namuuza, bakaona bameuza jibu. Baismaeli bakakostateke bameuza solution. Ndugu wangu, ndugu mpendwa, ukienda quelque part, ukienda mahali fulani na unaenda fanya interview, ukionesha kuwa wewe sio jibu bali weye ni tatizo, batakwambia tu weye uende kwanza, tutakuita apres. Na ile apres ni miaka na miaka na bishaishia pale. Lakini ukikuwa kwenye interview na unaonesha ya kuwa wewe ni jibu, watasema huyu ni mtu wa maana sana, huyu watatufalia kwenye kampuni yetu. Sasa nikuulize mpendwa wangu, wakati yenye unaendaka kwa watu, kwa mfano unatembelea kwa watu, wakati yenye unaweza safiri, unaoneshaka kule hali ya kuwa wewe ni jibu au unaonesha hali ya kuwa wewe ni tatizo? Hii ni question yako, niko na kupoze ili wewe pekee uiswali, uijibu. Si vile unaoneshaka kuwa wewe ni jibu au wewe ni tatizo? Lakini cha kushangaza, kuna mtu akifika tu mahali banaanza tu sema polepole, muverifie kama milango inafungiwa bien, verifie kama mlango ya chambre ilifungiwa bien. Utaona kila mtu anaanza kamata sakame yake mukoba, kila mtu anaanza funga sakame yake bien. Yani watu unabaweka mal à l'aise, unaweka watu ndani ya wasiwasi. Acha nikuulize mkazana, mkazana, wewe ni jibu ku belle famille yako au wewe ni tatizo? Acha na wewe nikuulize, wewe kama mukwe, mukwe, wewe ni jibu ku belle famille yako au wewe ni tatizo? Mtoto, acha nikuulize wewe ambao uko nanifata, mtoto, wewe ni jibu kwa wazazi wako au wewe ni tatizo? Baba, najua wa baba ni wengi ambao wanatufata. Baba, acha nikuulize swali, wewe ni jibu kwa jamaa yako au wewe ni tatizo? Na wamama nao ni wengi ambao wanatusikiliza. Mama, acha nikuulize, wewe ni jibu kwa jamaa lako ama wewe ni tatizo? Mungu anatafuta watu ambao watakuwa jibu. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa solution na sio tatizo na sio problem. Haleluya. Potifar alimuona Joseph, na wakati alimuona Akamwona Josefu kuwa jibu, na njo maana alimupa responsabilite ya kuangalia nyumba yake yote. Maana yake kulionekana mabadiliko makubwa sana munyumba ya Potifar. Akaendelea sana mukila kitu kenye Josefu alikuwa anakigusa. Lakini kwa kuwa shetani naye anakuwaka tu iko kando kando ya watu, ilifika wakati mke wa Potifar alianza kufuatafuata Josefu na kumupropose zambi. Josefu alikuwa na resiste kila mara, na ile wakati yenye anakatala, ule mama alianza kumuona Joseph anakuwa problem, na hii hali ikamletea Joseph kuishia wapi? Kwenye prison. Mungu atuhurumie sana. Cha kushangaza tena sasa, Joseph wakati yenye banamupeleka mu prison, ule msimamizi wa prison akaona Joseph kuwa jibu. Ah, yule baba msimamizi wa prison akasema, mbona siaonaka mfungwa kama huyu Joseph? Mule mu prison Biblia inasema mambo yakaenda shwari, mambo yakaenda sambamba sana mu arrive ya Joseph ndani ya prison. Wakati Mungu anapoweka kitu ndani yako, hata kama watu wataona uko problem, lakini kutakuwa wengine watakuona wewe ni jibu, kutakuwa wengine watakuona kama solution. Haleluya! Pale kwenye bengine batakutupa chini, bengine batakulogota na kukurekipere. Na sa batakurekipere, batakuwa biko banasema, mbona batu habaonake? Namna gani banaweza tupa mtu mzuri kama huyu? Unaona eh? Sasa wakupende wasipokupenda, mpaka mapenzi ya Bwana itatimia. Wakufungulie milango, wasikufungulie, mapenzi ya Mungu itatimia kwako. Haleluya! Wewe ni jibu, mpendwa wangu. Sio kusema kama siko jibu kwako njo siwezi kuwa jibu kwa mwingine. Hapana, inamaanisha kwamba sikutumiwa kwako, sikutumwa kwako, lakini nilitumiwa kwa mtu mwingine. Basi tuone pointi tatu kwa kumalizia somo yetu. Tuone pointi tatu. Pointi ya kwanza, Mungu atatuweka, Mungu atakuweka wewe katika hali au mazingira ambapo wengine watakuona wewe ni jibu. Nirudilie tena. Mungu atakuweka wewe katika hali au mazingira ambapo wengine watakuona wewe ni jibu. Ndoto za mfalme Farao zilikuwa ni tatizo, kwa kuwa Biblia yenyewe inasema Farao hakupata usingizi, manake bulikucheko na geuka geuka tu mukitanda, busingizi ikamkosa. Kesho yake asubuhi hakukuwa stable mpaka ule munyweshaji wake akakumbuka gisi mwenye iko na jibu kutatizo ya mfalme iko muprison. Aleluya! Mupendwa wangu, usitake na kujiweka kimbelembele, kujitia mbele watu wakuone. Unajua kuna watu wanapenda kabisa wa atire curiosite. Usitake kujitia mbele mbele, usitake kujiweka we mbele, we acha tu. Subiri muda ambao Bwana ameweka kwa ajili yako. Aleluya! Kuna kitu umekibeba, kuna jibu umebeba, itaacha wakutafute hata kama utakuwa uko mbali, mumashamba mbali, muvilima mbali, kuna kitu umekibeba na kile kitu kitaacha wakutafute. Aleluya! Mtume wa Bwana aliyetumwa ndani ya nyumba ya mzee Yese Alisema hivi wakati mzee Yese alikuwa anapitisha babogar mbele yake akifikiri ya kuwa ni bale babogare ndio Mungu anataka, lakini yule mtume wa Bwana alisema, nitasubiria hadi kale kachunga kondoo kamefika hapa. Acha watu wakutafute kwa muda wako ambao umeamriwa na Mungu mpendwa. Acha Mungu akushangaze siku ya leo. Dada yangu mpendwa, Mungu atatuma pale kwenu muchumba mpaka watu batabakia biko banashanga, batu batabakia biko banaishiwa, batu bataulizana, huyu alitosha huu bwana wa hivi wapi? Batabakia biko banajiuliza maswali. Dada yangu mpendwa, we tulia tu nyumbani kwenu, tulia nyumbani kwenu, muda unakuja. Usitangetange mubarabara ovyo ovyo. Sasa ilikuwa sasa batu baliona tu convoy inakuya ku prison, zinakuya zinafatana. Batu baliona ma véhicule présidentiel zinakuya twala le prisonnier Joseph. Alléluia. Iko saa na huyu mfungwa Joseph akashangala, akanyamaza, akasema acha tu nione na macho. Banaita msimamizi wa prison, banamwambia ke umu muko mfungwa anaitwa Tel, njo mwenye tunakuya twala sahi, anahitajika ikulu. Basi msimamizi wa jela haezi katala. Msimamizi wa jela kaita Joseph kuya. Joseph anakuya mfungwa, anavala zile teni zake za kifungwa, bakaenda naye. Banaenda naye, magari za kifahari njo zinakuya beba mfungwa. Meava bafike ku presidence, bakafanya kwanza ka crochet quelque part. Bakashusha ule mfungwa Joseph, balifanya break, banamshusha bakamwingiza ndani ya nyumba. Mwile nyumba Joseph anaenda kutanisha ekipe zinamungoya. Bamisha muchamushia mai ya moto ya kunawa. Mfungwa anajiuliza, jamani, ni kitu gani hiki? Basha mtayarishia mai ya kunawa, tena mai ya moto, kamai kenye kabisa kanafurahisha moyo. Balisha mutayarishia bakutengeneza migulu, balisha mutayarishia ba coiffeur, bakumase sura, balisha mutayarishia batu ya biema, balisha mutayarishia parfum. Juu hauwezi enda ku presidence na unavala nguo za kifungwa, za wafungwa, ile kabisa haiwezekane. Haiwezekane hata kidogo. Ninakumbuka na mimi siku moja nilikuwa kwenye inji moja ambapo wanakuwa kwenye sisteme ya royaume. Sasa Mungu akanipa kibali ya kuingia pale fasi ya ule roi mfalme. Mungu akanipa kibali, lakini niliona kwenye mlango wanaume wote ambao walikuwa wanavala kilot kaputula bote balibaacha inji. Unakiwa unavala mapapa balikuacha inje, hauna droit ya kuingia mahali kwenye mfalme anaishi na unavala vile. Na hivyo ndio ilikuwa hali ya Joseph. Balianza kwanza muandaa akuwe presentable kufika mbele ya mfalme. Kwa hivyo Joseph akashangaa, akaona kabisa kila kitu balisha muandalia pale. Na kila mtu anayeinuliwa na Bwana amebeba jibu. Bwana amekuinua ili uwe jibu, mpendwa wangu. Mungu atakuweka ndani ya situation, Mungu atakuweka ndani ya hali, Mungu atakuweka ndani ya mazingira ambamo wengine watakuona wewe ni jibu. Ninakuombea mpendwa wangu, Mungu akuweke ndani ya circumstance ambayo utafanyika kuwa jibu. Mungu akuweke ndani ya circumstance ambayo itaacha watu wakutafute hata ulishakaenda mbali. Mungu alete ile circumstance ambayo itaacha watu wanatafutisha namba yako ya simu, watu wanatafuta kwenye huko. Oh, jamani, muda wetu, muda wetu. Basi mpendwa wangu, acha tuishie kwa hii pointi ya kwanza hapa, kwa kuwa muda wetu umeenda sana, na Jumamosi ambayo inakuja tutaendelesha tena hizo pointi mbili ili tumalizishie hii somo yetu ya siku ya leo. Mungu akubariki. Ninakuombea mpendwa, Mungu akufanye, akuweke ndani ya circumstance ambayo utaonekana wewe ni jibu, utafanyika kuwajibu, utatafutiwa na wakuu na wadogo. Na Mungu abariki neno lake kwangu na kwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla hujanigusa.
Asante, asante. Tunapokea SMS ya mtu lakini hakuweka jina, ameandika hivi: jambo ya masiku muniombee Mungu na mie anisaidie, lakini haukuweka jina mpendwa wangu. Sijue sasa kama tutakuombea wewe nani, unapatikana wapi? Tafadhali kama unaweza tena kututumia jina lako itakuwa vizuri. Asante. Kuna pia yengine namba ambayo imetuandikia ujumbe. Inasema hivi: kubona amu niombe yake tena mtumishi juu nipate kazi, ni Serge Pamuchibwe. Asante ndugu Serge, barikiwe pamoja nasi. Ni leo njo ya mara kwanza kukusikiliza, kupata ujumbe yako kwenye kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji. Serge Pamuchibwe, nimeshapata jina lako, ubarikiwe. Naona kuna pia namba ingine. Huyu ni Mama Sifa, ameandika sali mama, tuko pamoja 5 juu ya 5. Mama Sifa, barikiwe sana. Wewe ni msikilizaji mpendwa kabisa wa kipindi hiki. Barikiwe sana Mama Sifa. Kuna pia mwingine anaitwa, ameandika hivi Kameme Fredi. Kameme Fredi, umeandikwa nikiwa Nawe bega kwa bega. Asante ndugu Kameme Fredi, tumepokea ujumbe wako, ubarikiwe na Bwana. Asante. Asante kwa wote ambao wanatuandikia, mubarikiwe. Mungu aendelee kuwabariki.
Nikikuita nisikilize, ninapolia futa machozi yangu,
Asante, asante, asante kwa nyinyi nyote ambao mumeweza kutuandikia.
nikichoka.
Basi na kwa muda huu tunaenda kwa kipindi chetu cha maombi, na tuombe. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru Baba kwa ujumbe mzuri sana ambao tunajisikia kuponyeshwa kwenye mioyo zetu. Asante kwa ujumbe wako mzuri ambao umetupatia, ambao tumeupata siku ya leo, na tunahitaji tuwe jibu. Tunaomba kwako, hii ni hitaji yetu sisi tulio wengi ambao tunasikiliza sauti hii ya kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Baba, tunahitaji utufanye kuwa majibu mahali pote tunaweza enda, mahali pote tunaweza shinda, kazini, shambani, nyumbani, mahali pote, kanisani, utufanye sisi tuwe jibu kwa hali zote katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Kristo. Tunakataa kuitwa sisi tatizo, lakini tunahitaji utufanye jibu, utufanye jibu kama vile Josefu alifanyika jibu kwa Farao, kama vile Josefu alifanyika jibu kwa msimamizi wa prison, kama vile Josefu alifanyika jibu kwa watu wengi. Baba, nasi utufanye jibu, utufanye jibu kwa jamaa zetu, utufanye jibu sisi wa mama tuwe jibu kwa waume zetu, sisi wa mama tuwe jibu kwa watoto wetu, utufanye jibu kanisani katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante Yesu, tunakubariki, tunasema asante. Kuna hitaji ya ndugu Serge ambaye amesema anatuandikia pale kutoka Muchibwe. Wewe unamjua, hitaji lake ni kwamba apate kazi. Kristo, fungulia mtumishi wako milango ya baraka, fungulia mtumishi wako milango apate kazi Kristo, kazi ile ya bila makondition za kishetani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umusaidie e Yawe, umusaidie, umujenge shuhuda ndugu Serge pale pa Muchibwe. Asante pia kwa ndugu Kameme Fredi ambaye amesema natufata. Asante Kristo, msaidie naye afanyike jibu katika maisha yake, katika familia yake, afanyike jibu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Kristo. Asante Kristo, asante Yawe. Ninaomba kwa ajili ya makanisa na viongozi wa makanisa. Kristo Yesu, angalia namna watu wanaendelea kuchanganikiwa, viongozi wanachanganikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea viongozi wa makanisa, wachungaji wa makanisa, wasimame imara, wasimame imara, wasimame kwenye zamu, wasimame kwenye nafasi uliowawekea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Kristo. Uwasaidie, uwasaidie Kristo, wasaidie wasimame kwenye kusudi lako, kwenye kusudi lako, kwa kuwa kanisa ni lako Kristo.
Ninaomba Kristo, angalia siku hizi makanisa ni kama kuna usingizi, kuna usingizi fulani. Katika jina la Yesu, amsha tena kanisa, leta uamsho ndani ya makanisa, weka uamsho ndani ya makanisa, huduma zisimame katika jina la Yesu. Kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo, weka uamsho Kristo, weka uamsho Masia, uamsho uonekane. Usingizi ambao umelalia makanisa ninaukemea kwa jina la Yesu. Wewe usingizi, toka, achia kwenye makanisa, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo, toka, achia, toka, achia. Kanisa ni la Bwana. Usingizi wowote ule ambao umeingia kwenye makanisa ninaukemea ukatoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninaleta redio yetu Sauti ya Injili, madhabahu makuu ya Bwana, ninaileta kwako Kristo, ukabariki tena na tena. Bariki madhabahu haya, bariki kituo hiki kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Bariki madhabahu haya, yafanyike baraka, yafanyike uponyaji, yafanyike faraja, yafanyike ufungulifu kwa wengi wanaosikiliza redio hii kwa jina la Yesu. Bariki wafanyakazi wote kwenye redio Sauti ya Injili, uwapatie nguvu, uwapatie afya katika jina la Yesu. Kila mtu mbariki kwa njia yeyote ile ambayo anaweza kaikamate. Yesu mtangulie mbele ukawabariki. Bariki wa direktere wetu wa zamani, direktere mstaafu na direktere yule ambaye anakuwa kwa sasa, wabariki Yesu. Uwape maoni marefu sana, uwape maoni mazuri sana ya kufanya kazi hii, ya kusimamia kituo hiki katika jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Asante Yesu. Bariki, bariki wasafiri katika barabara Yesu. Angalia kuna ajali ambayo ilifanyika katika barabara kutokea Uganda. Kristo Yesu, wewe uliye kiongozi mzuri, endelea kulinda wasafiri katika njia, katika anga, kwenye maji, kwenye barabara. Yesu, walinde wana wako, uwalinde Kristo, uwalinde na kuwafikisha salama. Vyombo ambavyo wanatembelea Kristo peke yako viongoze wasafiri wote ambao wanakuwa barabarani saizi, angani, kwenye maji. Yesu, uwabariki, uwachunge na kuwafunika kwa damu yako Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Watoto ni wengi ambao wanaanza maexame, wengine wameshaanza leo, wengine walianza jana na wengine wataanza lenzi. Katika jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, uonekane Kristo, uonekane. Fungua akili za watoto wetu, uwape afya njema. Tunakataa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Yale magonjwa ya kushambulia watoto wakati wanakuwa kwenye examen, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa damu ya Yesu. Uonekane Kristo, zirika Masia, uonekane Kristo, zirika kwa kila mtoto moja kwa moja katika jina la Yesu. Damu yako ipite, damu yako ipite kwenye akili zao, kwenye fikra zao, kwenye fahamu zao katika jina la Yesu. Damu yako ipite na kuwafungua. Asante Kristo, asante Masia, wewe ni mwema, unastahili na unatosha. Utukuzwe Kristo milele yote. Utupe tena nafasi na muda mzuri wa kuweza tena kukutana kama siku ya Jumamosi ijayo, ili tuweze kuendelesha somo yetu. Tupe tena nafasi hii ya kukutanana mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa damu yako Kristo. Utukuzwe Yawe, Unatosha Kristo, wewe uliye mwema, wewe ambaye unatosha, unastahili Mungu wetu. Ninakusifu, ninakubariki kwa siku ya leo, kwa siku ya leo, kwa kipindi hiki ambacho tena umetuwezesha. Sifa na heshima zikurudi, sifa na heshima ziwe zako Yawe, wewe uliye mwema, wewe ambaye watosha, unastahili. Ninaomba, nina kuomba mahitaji yote uyajibu sawasawa na wingi wa baraka zako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Alo. Asante, asante mpendwa msikilizaji wangu. Ni hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Asante kwa nyinyi nyote ambao muliweza kutufuata. Asante kwa nyinyi nyote ambao mumekuwa kando ya redio yenu kwa siku ya leo. Asante sana. Mungu aendelee na kutubariki sote, na maombi yangu kwako leo ni kwamba Mungu akuweke ndani ya circumstance, ndani ya mazingira ambayo utafanyika jibu na sio tatizo. Mungu akuweke ndani ya circumstance ambayo itaacha watu wakutafute. Amen. Basi asante, ni siku ya Jumamosi, tukutanane tena kwa muda kama na huu. Kipindi ketu kinaanza de 16h à 17h. Hivi ninawaomba tena tukutanane Jumamosi ijayo kwa muda kama na huu. Barikiwe sana mpendwa msikilizaji wangu. Mimi mtangazaji wako ni Mama Neema Les Uns, na Mungu atubariki sote. Amina. Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba,